Mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya shirikisho kati ya Young Africans dhidi ya Marumo Gallants na Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Marumo Gallants. Tumebahatika kuzungumza na mwenyekiti na katibu wa klabu ya Malindi kutokea visiwani Zanzibar. Mzee wangu, kwanza heshima yako.
Asante, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka mchezo umeutazama na tunaomba tathmini yako, mchezo ulikuwaje?
Nimeuona mchezo mzuri sana, nimefurahi sana. Nimefurahi spirit ya wachezaji, nimefurahi namna gani ushindi umepatikana, mshindi mzuri, na niwapongeze Yanga kwa kifupi.
Kwa namna ambavyo umewaangalia Yanga kwanza kipindi cha kwanza mpaka dakika ya 90, kwa nafasi ya kufuzu kwenda fainali unaiona au?
Kama watacheza kama walivyocheza leo, basi Mungu atajalia wataingia hata finali na inawezekana kombe wakalichukua.
Neno lako sasa la mwisho?
Nafurahi sana, naambia Yanga wavunje rekodi ya Malindi Sports Club.
Rekodi ya Malindi.
Rekodi ya Malindi Sports Club, tulifika nusu finali kombe la Afrika. Sio hao wanaobabaisha babaisha Simba na Yanga hawajui historia. Mwaka 94 95 sisi tumefika finali. Tumecheza na Etoile ya Tunisia. Na kwa bahati mbaya sana saa zile siasa zilikuwa zimeingia. Tukafika nao penalty, wale wakatutoa kwa penalty 4 kwa 2, 3-2. Kwa hiyo wenzetu wakasonga mbele, lakini wakaingia finali wakamfunga mtu 6. Na sisi tulijitoa wenyewe kwa sababu ya mambo ya siasa. Unajua siasa za 95 zilikuwa zimebadilika. Sasa nawaambia kwamba Yanga sasa wavunje rekodi hizi na Simba ikiwezekana mwaka mwingine wafanye na wao hivi. Mimi nasema kwamba Tanzania mpira umekuwa, na nimefurahi kwamba mpira umekuwa vizuri, yani unaburudisha, unapata hamasa ya kuja uwanjani kuona mpira.
Kwa namna ambavyo umeangalia Yanga leo hii, iboreshe wapi zaidi ili iweze kupata mafanikio zaidi na zaidi?
Zaidi kwenye viungo na alafu maliziaji kidogo wawe makini sana. Lakini naona bado timu iko nzuri. Wala sio na wasiwasi. Timu iko nzuri.
Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.